Yes, hello guys, ni Kaka Jambazi the Golden Voice hapa nipo mitamboni na Moze Public TV. Hebu jitambulishe kwanza mwenyewe bwana.
Yeah, man, mimi naitwa Moz King. Tuko na Kaka Jambazi hapa, tumekuja kuwakilisha kipindi kizuri ambacho tutakuja kuongea kuhusu industry ya hapa kwetu USA, na tutakwenda kupiga story kuhusu vitu vingi sana, the way ya maisha ya wasanii yanavyokuwa, lakini pia yani kuna mambo mengi.
Yes. Ndio.
Cha msingi tu ni kukaa hapo ili tusikilize, ujue tunaongelea kitu gani, story yetu itakuwaje, na ikiwezekana pia utadondosha maoni yako kwenye sehemu ya comment kwa kile utakachokisikia.
I say noma sana. So kama mlivyoambiwa hapa na Moze Public TV, Mr. Moses, tunakwenda kuongelea kuhusiana na wasanii wetu ambao wanafanya vizuri hapa Marekani na vile vile wale ambao wanajituma. So labda tungeanza kwanza na hichi ambacho kinaendelea cha industry. Wewe industry yetu hapa kwetu kwa sasa hivi wewe unaionaje?
Industry mimi naiona inaendelea vizuri na ni ya moto, kiukweli ni ya moto na tunafurahia sana kwa sababu wasanii wanajitahidi kiasi kikubwa.
Ndio. Ndio.
Sema tu kuna sintofahamu fulani hivyo ya watu, unakuta kila mtu anajisikia okay, mimi nifanye hiki, lakini unakuta anakifanya wakati hana nia na kile kitu, ndio inakuja kuonekana kama vile wasanii wote wanafanya vitu visivyokuwa vizuri.
Kweli kabisa kabisa kabisa, kwa sababu kuna ile ambalo inakuwa ni kwamba wasanii wetu hawapendi kuweka ushirikiano kwa pamoja. Kwa mfano wanazimiana data kwa sasa hivi, hata kuomba collaboration inakuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo kutoa tu collaboration kwa msanii mwenzako inakuwa ni mnazimiana data, na wakati bado ndo mnatafuta nani, mnatafuta soko. So mimi kuna ile ambalo linanishangaza sana mimi kama mimi kuona wasanii wetu sana wana kweli, tunajua tumetokea huko East Africa, wengine wametokea Congo, wengine Rwanda, Burundi, Tanzania, Uganda. So lakini ile kujikuta sana wanajikuta kwamba ni wanajisahau kwamba na wenyewe wanatakiwa kuanzisha nani industry yao hapa Marekani, wanajisahau, mara wanajiita wenyewe ni wa Bongo Flava. Hilo jambo wewe unaona kweli, unaona tutatoboa kweli, tutafika mbali?
Hilo jambo mimi kwanza naona kama vile ni kutokujiamini, kwa sababu ukiangalia kazi kama kazi tunaifanya vizuri, alafu kazi inaonekana mbele ya watu, lakini mimi nahisi sio kujiamini na sio kitu kizuri.
Ndio.
Msanii kama msanii unaanza kujiweka wewe ndio Mtanzania, kujifanyani, yani unakuwa na hali tofauti na wenzio.
Za kibongo Flava.
Yes, mimi sioni kama ni hali nzuri. Yeah.
Ndio kweli, kwa sababu ukiangalia kule Bongo Flava kwenyewe, sisi wasanii wetu wanatamani kutoboa kule. Hapa tunaongea in general wasanii wote. Si kweli kila msanii anatamani kwenda entertainment, ndio hivyo, yes.
Entertainment, yes.
Lakini ukiangalia kule kuna wasanii wengine wakina Mario, kuna wakina Kayumba actually na wasanii wa kule kule. Kuna wasanii wengine wengi wachipukizi, lakini hawajapata nafasi ya kutoka entertainment. Lakini sisi tukiangalia, sisi tuna nafasi nyingi sana. Sisi tupo entertainment kwenyewe. Sema tu ni sisi ile swala la kuaminisha community yetu ya hapa Marekani kwamba na sisi tunaweza kazi. Kwa labda wasanii wetu hawataki kubase sana kuegeza akili zao hapa Marekani. Na kitu kingine ambacho mimi nakiona ambacho sidhani kama wasanii wetu kama wasipozingatia hili hawawezi kufika mbali, kwa sababu mtu nabii na kwao, kwa kila mtu na kwao. Kama hapa hivi, hapa sisi ndo community yetu ina base sana na hapa kwetu USA. Kwa nini wanakimbilia sana kuteka soko la nje la huko Matanzania wapi wapi kuliko ni kuteka kwa soko la hapa kwao la watu wa community yao ya hapa Marekani? Wewe unahisi hilo jambo ni nini?
Mimi nahisi tu ni ile ni kutokujiamini, kwa sababu msanii kama msanii tayari wewe uko Marekani.
Ndio.
Uko Marekani una fursa, unafanya kazi yako, unapata pesa. So niseme tu una muda mzuri na una kipato kizuri cha kusema uanzishe kazi yako na kujigharamia kila kitu, lakini unastili kutokujiamini.
Ndio.
Sioni kama hilo lina maana kwa upande wetu wasanii wa huku Marekani. Unakuta msanii, yes, unakuta kuna msanii hata anatoka Afrika, wewe msanii wa huku unakuwa kama vile yani kama umemuona baba yako au umemuona Mungu wako, unakuwa unatetemeka, ni kiasi kwamba yule msanii anakuwa anakudharau kushikilia kama mtoto mdogo.
Wanapenda kutafuta soko kule. Baba yako, yeah.
Hiyo sio kitu kizuri.
Kweli kabisa.
Kwa hiyo inabidi mtu kujiamini na kusimama kwenye nafasi yake, kwa sababu kazi kama kazi, wewe ukiamua okay, acha nianzishe kazi yangu ya muziki, inatakiwa ujipange, sio kukurupuka, unalala umeamka umesema mimi naenda zangu studio naenda kufanya kazi.
Ndio.
Hilo sio. Na ndio maana wasanii wengi niseme tuko tunafeli na kuanza kuona kama vile TV ni za watu binafsi au TV zinabagua wasanii. Mi sidhani kama ni hivyo, ila tu ni ile wasanii wenyewe wanashindwa kujiweka kwenye nafasi zao na kushindwa kujua kitu gani tunakifanya.
Ndio.
Yeah, mimi nahisi ni hilo tu kwa upande wangu.
Kwa sababu mimi kuna na hilo swali ambalo limegusia la TV, kuna baadhi ya watu wanasema kwamba na wasanii pia wanakuja kukomentia kwenye ma inbox kwamba wanasema kwamba Au hii TV umefungulia kwa ajili ya msanii fulani. Umeona? Unakwambia kwamba seriously hii kitu ipo kabisa. Utakuta msanii anakuja kucomment pale au anakuja kuandikia inbox kwamba hii TV hapa umefungulia kwa ajili ya msanii fulani. Sasa ukiangalia huyo msanii mwenyewe hata ana mwezi au wiki 3 hajaposti hata picha, hajaposti hata kitu cha kwamba sasa unataka tu ndio kwa sababu umeposti picha niandike Kaka Jambazi the Golden Voice msanii fulani ameposti picha.
Umuongelee ameposti picha.
Kweli kabisa hiyo kitu inaenda.
Ya, mi nafikiri ya, wasanii wangeangalia kitu gani cha kuwa wanaongea, na mbele ya kuongea kitu lazima utafakari na uchunguze hiki kitu unachokiongea kitaelewekaje mbele ya jamii.
Una kitu. Mtafakari ndio. Mbele ya jamii. Yes.
Wewe huwezi kuwa msanii wa kufanya tuseme ndani ya mwaka una release ngoma mbili, unaona, audio, hakuna video, afu unatamani uongelewe kiasi kwamba yani ukiona kunapita muda kidogo hujaongelewa unaanza kumind kusema TV fulani mbona kila siku wanamuongelea tu msanii fulani au wasanii fulani.
Tena audio. Uongelewe. Unabagua fulani.
Sio kwamba ni ubaguzi, lakini ni ile kuangalia content.
Content au hujafanya kazi kweli.
Hutaongelewa na hujafanya kazi brother. Unaona?
Hiyo ni kweli.
Yeah.
Kwa sababu unajua ile hiyo kitu inauma sana sometimes unakuta mtu anakuja kuandikia. Yaani sisi tunawekeza akili zetu kwa ajili yao. Tunawasupport wenyewe.
Yes.
Na hizi TV tumezifungua kwa sababu ya kuwasupport wenyewe. Naamini wasanii na TV ni mandugu kabisa. Yaani ni marafiki wakubwa sana.
Marafiki wakubwa sana.
Yaani natakiwa TV na wasanii wanakuwa Bennett sana kama mnavyosikia. Lakini hayo mambo ya kwamba eti tunabagua, huna content yoyote ndugu yangu. Wewe unataka tu uje uongelewe, lakini wewe like tuongelee kwanza kuhusiana na hili lingine la wasanii wetu kutokuwekeza nguvu zao kwenye mziki wao. Kuna hili utakuta msanii ana posti kitu afu promotion yake inakuwa ni ndogo sana.
Yes.
Inakuwa ni ndogo sana. Yaani hiyo kitu unaionaje kwanza?
Mimi nahisi hicho ndio kitu kingine ambacho kinachosababisha sisi tusikue kimziki. Kwa sababu huwezi kuwa msanii umeandaa kitu chako muda mrefu, alafu uje ukipromote muda wa siku moja, alafu ukitoe, unaona?
Kabisa. Ukichukulia cha kawaida
Alafu baada ya kukitoa kuposti hata kwenye mitandao yako, unaishia tu kuweka kwenye status zako, unaona?
ya kijamii. Status, imagine.
Sasa unakuta huku watu wapo busy na vitu vyao. Sio kila mtu ambaye anawekeza muda wote kufuatilia mambo ya entertainment.
Yes.
Kuna muda mtu atakuwa yuko busy. Sasa kipindi akija sasa kuangalia kule kwenye mitandao anakuta ile status tayari imetoka.
Ukiwekeza nguvu zako.
Huyo mtu hivyo atakuwa hana hiyo nafasi kama au hiyo taarifa kujua kama umetoa kazi au umefanya kitu gani.
Ya kusikiliza. Kweli.
Lakini nahisi kupromoti kuzuri ni kule kwa mtu umetoa kazi yako, lakini pia unaiposti kwenye mtandao wako au na tena hata zaidi ya mara tano mara sita, ili watu wao wanajua okay, fulani ameachia ngoma na anaifanyia promotion.
Kweli kabisa. Mimi siwezi toa feature hapa kwenye mitandao. Kuna kazi, kuna msanii ambaye mimi namfuatiliaga sana ambaye anaitwa Alaska Simba. Alaska Simba ni msanii ambaye anajua sana kupromote kazi zake. Mimi labda ningeomba hata watu wawe wanaiga mfano wake.
Oh, yeah.
Alaska Simba, kuna wasanii ambao wanajua sana kupromote. Yule jamaa kusema kweli waige mfano wake. Yaani huwaga anafanya kazi zake kwa, yaani anakuwa na promotion yake ya kipekee kabisa. Utakuta yeye mwenyewe anatoa challenge zake, anafanya vitu vingi vingi sana kwenye uko, utakuta Instagram yake haijapoa kabisa, inakuwa inafanya. Kwa wasanii wengine utakuta mtu ameachia EP au anataka kuachia album, kwa yaani anatangaza tu ndani ya wiki hii moja nina album wiki moja na anaachia
Yes. Na anaiachia. Akiachia muda wa siku mbili amekaa kimya.
mbili, amekaa kimya. Sasa wewe hivyo kweli hicho kitu, afu unataka nguvu zetu sisi zifanye kazi. Wewe unaona kweli hiyo kitu inaenda kweli?
Hiyo so fair, hiyo so fair.
Na ndio maana wanaishia kuboost views.
Yeah.
Wanaishia kuboost views kwa sababu watu hawafuatilii. Unajua mtu ukitaka ufike mbali, wekeza nguvu zako zote. Unaweza kuwa na kipaji kweli cha kuimba. Una kipaji kizuri sana cha kuimba, una sauti nzuri, una vocal nzuri, una mashairi mazuri sana za kuimba. Lakini usipowekeza nguvu zako na usipojua jinsi gani ya kujipromote, utaishia kujiita tu msanii mkubwa wewe mwenyewe kwa mdomo wako, lakini kwa watu wengine wanakuchukulia poa. Ukiangalia mfano hai, kuna wakina Burna Boy wale wa Nigeria. Hivi kweli Burna Boy ana vocal nzuri kabisa na sauti nzuri kweli?
Hapana.
Kuna wasanii wetu kama wasanii wetu ambao wako hapa Marekani, wakina Martin, wakina Chidi, wakina KG Telvo, wakina Alaska Simba, wakina nani, hao wote wana sauti nzuri za kusound hata kuzidi hata Burna Boy. Lakini muziki sio sauti, muziki ni kuwekeza nguvu na kuinvest. Invest, unatoa hela zako. Unajua hela za usanii zipo karibu sana, ila tu ni wewe bidii na juhudi zako ya na kujituma sana.
Zako, yes. Wengi wanaona wanachukua muda mwingi na muda mrefu kufikia malengo kutokana na kutokuwekeza.
Kweli.
Unajikuta unafanya video yenyewe yani iko normal sana, yani video ya kawaida kawaida.
Ya kawaida sana.
Unaona?
Alafu Unashindwa kupromote.
Kiasi kwamba kila mtu akiangalia astuki, yani kuna location ambazo watu wameshazizoea zoea, kuna ideas, yani unakuta ngoma hii kama hii imefanana, vitu kama hivyo.
Anaiona ya kawaida, astuki.
Yani ni watu ambao wanatakiwa wanakaa chini na kufikiria tufanye kitu gani ili kije kuonekana kipya zaidi ya kile ambacho kimetolewa.
Kitu gani? Ubunifu. Kweli.
Kwa hiyo mimi nafikiri hicho ni kitu kizuri, wasanii mnatakiwa muwe mnakubali hata kushauriwa. Wasanii wengi ukiwashauri au ukiongea kama jinsi tunavyoongea hapa, nafikiri kuna comment ambazo zitakuja za tofauti na kuna watakao sema kwamba tumeanza kuwafunza mziki.
Negative.
Hapana, sio kuwafunza, tunashauriana na hichi kitu tumeona tukiongee kwa sababu ni faida yenu nyinyi wasanii.
Mziki sio kuwafunza, ili kwa ajili yao.
Hiki ni kitu chenu na inabidi mfate hivi kwa sababu hatuwaambii vitu vya kuwaangusha wala vitu vya kuwapoteza kwenye industry. Tunataka mkue na ufike muda tu tunasema okay, kuna wasanii wetu ambao wameanzaga huku chini wameshakuwa sehemu fulani.
Kweli. Wameanza uchini, wamefika sehemu fulani, yes.
Yes, hicho kitakuwa kitu kizuri na itakuwa furaha sana kwetu.
Sana kweli kweli kweli, hiyo ni kweli. Unajua mziki ni ile tu juhudi na bidii na kujituma kabisa. So labda tuongelee kwanza kuhusiana na haya mambo ya matuzo haya. Haya mambo ya matuzo hapa Marekani. Unajua haya mambo ya matuzo ni mambo mazuri sana. Mimi kusema kweli, mimi nayafurahiaga sana mambo ya matuzo kuona, japokuwa kweli unajua sisi community yetu kama tunavyojua ni watu ambao wanapendaga sana kudharau kitu.
Yep.
Umeona, wanaanza kudharau kitu, especially wasanii na watu wengine wote huwaga wanadharau kitu kwanza first, lakini akikosekana kwenye hicho kitu tena anaanza kuleta lawama, anaanza kulalamika kwamba oh, vitu vingi vitu vingi.
Tena anaanza kulalamika vitu vingi. Yes.
So haya mambo matuzo ni challenge nzuri sana, mimi naipenda sana mambo ya matuzo, challenge nzuri sana, lakini malalamiko yanakuwa mengi sana kwa kutokea kwa wasanii kwamba wanaonewa, kuna ubaguzi, kuna nini. Sasa wewe labda mtu ambaye unafuatilia muziki, wewe kweli kwenye mambo ya tuzo unaona wanaoneana au vipi?
Kwenye mambo ya tunzo mi nasema kwanza na appreciate sana wote wanaoleta idea za kugawia wasanii tunzo.
Yeah.
Lakini pia kwenye lawama lazima ziwepo kwa sababu unajua kwenye wanadamu au sisi wanadamu kila mtu ana uwezo wa kuongea chochote anachokitaka.
Yeah, hata Yesu alikaa hakupendwa na watu wote na ndio mwana wa Mungu.
Unaona Yesu hakupendwa na watu wote. Kwa hiyo hiyo ni kawaida, lakini kitu ambacho naweza nikasema kuhusiana na mambo ya tunzo ni kwamba wajitahidi tu, wajitahidi wasanii wanafanya vizuri, wasifocus sana na kuanza kusema eti kwamba oh, mimi nikikosa tunzo basi nichukue maamuzi ambayo sio mazuri na kuanza kuleta maneno mabaya kwenye mitandao sio kitu kizuri.
Maamuzi ya ku
Mimi nafikiri cha kuwashauri wasanii ni uvumilivu na ufanyaji kazi kwa bidii, lakini pia watu wa tunzo wanatakiwa wanaangalia, wakuwa wanaangalia kwanza kazi za wasanii na kuwa wanaweka mifumo mizuri ya upigaji kura ili kusianze kuwa kuna wizi.
Focus.
Unajua siku hizi ukiweka kura zile za kupiga kura kwenye mitandao, kuna watu wana account fake nyingi sana, unaona.
Fake sana nyingi sana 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 sana.
Kwa mfano mimi naweza nikawa na account karibia 5, 4, unaona, nakuja nasema eti mimi nampenda Kaka Jambazi, unaona, nikakuja kukuweka wewe zile account zangu zote, unaona, unajikuta wewe unapita hali ya kuwa labda ufanyi vizuri zaidi ya mimi.
20. Kuna watu wana 20 kabisa. Unakuja wewe zote. Na wengine wanalipa hela kabisa. Kuna watu wengine wanalipa hela.
Yes, wengine wanalipa hela.
Kuna watu wengine wanalipa hela kwa watu ili wasambaze.
Siku hizi magrupu ni nyingi sana, kwa hiyo ukienda kutupia tu pale mimi naomba mnichague kitu fulani kama hiki, unakuta umepita, lakini labda ulikuwa sio wa kupita kutokana na kipaji chako na kazi unazoifanya.
Magrupu yamekuwa mengi sana. Yeah. Chague kila kitu kinaenda kabisa. Na kipaji.
Kwa hiyo hapo hicho kitu ni kitu cha wao kuwa wanaangalia, wakuwa wanachukua mifumo mizuri ya kupiga kura, na wasanii wazidi tu kufanya kazi vizuri, wasichukue maamuzi ya kusema eti waanze kujitoa kwenye matunzo, sio kitu kizuri, kwa sababu tunzo ni heshima.
Yes,
Yes, cha muhimu ni kuvumilia tu kila hali. Kama wewe ni utakuja kuwa msanii mkubwa, lazima itakufikia bro. Kila mtu na fungu lake, Mungu akipanga amepanga.
Kabisa kabisa. Hakuna mtu kwa sababu kwenye haya mambo ya tuzo, nirudie kwanza hapo.
Yeah.
Unajua mifumo yao ya kupiga kura sio mbaya sana kivile, lakini kitu ambacho wanatakiwa wafanye kwamba sio kwamba wabase sana kwenye kura. Hapana. Sio kwamba wabase sana kwenye kura. Unajua kwenye kura kila mtu kama ulivyosema, magrupu ni mengi, kila kitu ni so fake sana sana.
Yes, ni mengi, account fake ni nyingi sana.
So unatakiwa kwanza mtu wa tuzo kabla ya kugawa tuzo, angalia kura kwa kiasi chake, angalia msanii amefanya nini kwa kiasi chake, na ngoma imepokelewa kiasi gani. Umeona? Kwa sababu wasanii na watu wengi sana hapa kwetu, community hapa kwetu wana base sana YouTube. So kweli wasanii kweli una baadhi wana boost nini na nini. So sawa, hatuangalii kwanza views. Tunaangalia kwanza kwa ukubwa ilipokelewa kiasi gani na watu. Kwa sababu lazima tutajua. Kama wewe ni mfuatiliaji lazima utajua kwamba ngoma ya msanii fulani imepiga kabisa, imepiga mwingi, japokuwa kweli ameboost au yuko fresh au ni views za ukweli, lakini unaangalia kwamba imepokelewa kiasi gani na watu, na watu inaongelewa kiasi. Unajua ngoma ikikuwa inaongelewa sana kwa ubaya na kwa uzuri, Yani tayari inamaanisha kwamba hiyo ngoma imepenya, ni kali.
Ni kali.
So ngoma inatakiwa ongelewe kwa ubaya na kwa uzuri. So haya mambo yote unatakiwa unayafuatilia. So na hicho kitu kitawasaidia sana. Na vile vile kwa hao watu wa tuzo wangejitahidi sana wachukue hata ma TV baadhi. Ma TV baadhi, kuna Didas, kuna Moze, kuna Kaka Jambazi, kuna Gapa, kuna watu wengine wengine, John Msambi, wakina nani, wakina Lobo, sijui nani, ni wengi sana hapa Marekani. So wanachukua baadhi ya TV wanakuwa wanashirikiana nao kwa sababu TV ndio wanafuatilia muziki.
Wanashirikiana nao, yes.
So na sisemi hivi kwa ubaya, labda hawajui muziki, hapana. Tunasema kwa sababu ya zile malalamiko tutakuwa tunayapunguza, kwa sababu sisi tutajua jinsi gani ya kujibia. Sisi ni waandishi wa habari, kwa kujibia maswali tutajua jinsi gani ya kujibu kwamba huyu amefanya hivi na kwa kigezo hiki na kwa kigezo hiki, kigezo hiki. Na kitu kingine ambacho kinawaangusha sana ni kwamba wanatoa tuzo lakini hawatoi kwamba amechukua tuzo kwa kigezo kipi. Hicho ndo tatizo. Hiyo hapo ndo kunakuja tatizo kubwa. Na that's why wanaonekana kwamba ni waongo, lakini wako serious. Sema tu wanatakiwa watoe vigezo na kila kitu ambacho msanii anatakiwa awe nacho ili achukue tuzo. So hicho kitu kizuri sana.
Yeah, hilo lipo hivyo, lakini pia wasanii nafikiri kila kitu tutaongea hapa na tuko naambizana tu, sio kwa nia mbaya na sio kwa kuwadharau, lakini pia ningependa mada nyingine ambayo tutakwenda kuiongelea ni kuhusiana na kuboost accounts kwenye mitandao ya kijamii.
Ndio. Kweli kabisa.
Unakuta kuna wasanii wana boost sana, yani kiasi kwamba mpaka kila mtu ukiangalia tu unasema hapa kuna kitu hapa.
Kweli kabisa. Hapa tumepigwa, hapa tumepigwa na kitu kizito.
Yes. Sasa hilo sio jambo nzuri. Msanii kama msanii ukijiamini bro, wewe nenda tu na namba zako za kawaida. Unaona? Msanii, let's say kwa mfano mtu anasema eti mimi leo naanza muziki. Wewe umeanza muziki leo, lakini unakuja kuta umeshakuwa na subscribers 15K.
Lakini 15K na wengine matori, wengine ngapi, wengine
Unaona? Alafu hiyo ngoma ukiachia ina views za kawaida siku ile ambayo itakayotoka, lakini tukilala tukiamka sasa unakuja kuta yani imeshakuwa video kubwa, yani imeshapiga viewers kama zote.
tukiamka.
Unaona hicho kitu unahisi ni kitu cha kutokujiamini na ni aibu kubwa.
Ni aibu sana, ni aibu. Ni aibu sana, ni aibu.
Kwa hiyo wasanii, angalieni vitu vya, yani mwe mnajiamini, mwe mnajiamini. Ukiwa na namba zako, zingatia hizo namba zako, wekeza tu nguvu kwenye kazi yako na utaona mabadiliko yatakuja mengi sana na yatakuwa mazuri.
Kweli kabisa. Na kweli kweli kwa hicho ulichokisema kwamba kuhusiana na kuboost kwenye account hata za Instagram hizo hizo, utakuta msanii kweli tumetoka naye, utakuta na 5K watu wa real kabisa.
Yeah.
Yaani ili awajikute kwamba ni msanii mkubwa, ana boost anakuwa 15, 12, ya 20K. Unashangaa sasa wanakukimbilia ni wapi? Hivi wewe unaamini, kwanza nikuulize kwa swali la kizushi. Hivi unaamini kwamba ukiwa na subscribers wengi, followers wengi ndio kuonekana kwamba wewe ni msanii mkubwa?
Mimi siamini hicho. Siamini hicho kwa sababu ukubwa wenyewe unajieleza bro. Huwezi kuwa mkubwa. Kwanza ukiangalia vitu ambavyo viko na kuwa vinafanywa huko mtandaoni, lazima tu utaelewa hapo kuna boosting ndani yake.
Kweli kabisa.
Let's say mtu anaposti picha kwenye Instagram yake, unakuja kukutana ana let's say 16K subscribe nani followers kule, lakini unakuja kukuta akipost hiyo video au hiyo picha ina likes 5, ina likes 10, unaona hakuna comments. So unakuja kujikuta tu ukiona na unajua hapa kuna kitu hapa.
Hapa tumepigwa hapo.
Hapa tumegongwa hapa vibaya sana.
Tumepigwa na kitu.
Kwa hiyo kuna kitu tu kinajionyesha na mtu ataelewa hapa kuna kitu.
Yaani ni aibu sana hii kitu unajua.
Yeah.
Yaani hiyo ni kweli kabisa, hiyo ni kweli. Na kuna hili lingine la wasanii, unajua wasanii wengi wanaamini kwamba kuandikiwa mziki eti labda anajishusha brand.
No, mimi siamini hivyo.
Kwa sababu unajua hata wakina Rihanna, wakina Davido, wakina wanaandikiwaga mziki na kitu wanaandikiwa, lakini wasanii wetu hapa utakuta ni msanii mkali, lakini uandishi wake unakuwa ni mbovu sana, lakini anashindwa kutafuta mtu amwandikie mziki.
Bro, wasanii wengi wanaandikiwa.
Anasema kwamba labda huyo mtu akimwandikia mziki labda anaonekana kwamba yeye hajui utunzi au atachekwa, atachekwa.
Hawatachekwa, vitu kama hivyo. Ni kawaida.
Hapana, kitu kizuri, kitu good news ni kwamba ukitaka usichekwe kwenye mambo ya kuandikwa, mu appreciate yule mtu ambaye alikuandikia. Andika tu pale bwana, hii nyimbo imeandikwa na mtu fulani, weka tu watu wazi, na ukimappreciate yule mtu ambaye amekuandikia, hata naye atajisikia vizuri, atakuandikia melody kali nzuri.
Yeah.
Mbona wasanii wengine, wasanii wakubwa tu waga wanafanya hivyo na wana appreciate kwamba hii nyimbo imeandikwa na fulani, na wanaongea hadharani kabisa imeandikiwa na fulani.
Na wanaongea hadharani ngoma fulani nimeandikiwa,
Kwani ukimwandikia, sio kwamba lazima inatakiwa iwe hivyo, lakini wasanii wetu utakuta ni msanii mzuri sana, lakini uandishi mbovu.
lakini uandishi mbovu. Yeah.
Kwenye uandishi mbovu unajikuta unakuwa watu wanaweza kucheka sana.
Na kuna huyu hapa mtu ambaye ana trend sana. Hatuwezi kukaa hapa bila kumuongelea, ambaye anajulikana kwa jina la Nelly wangu. Kama unamjua, mzee wa kubutua butua hapa kwa kitu.
Nelly wangu jamaa yuko sawa. Brother yuko sawa sana. Kwanza ni kwa upande wangu namchukulia kama vile mtu mwenye anasupport vijana.
Yeah. Kweli.
Anasupport vijana.
Yaani hapo umetia neno sana.
Lakini wasanii ambao hawaelewi wanafikiri labda jamaa ni mtu mbaya, anafanya vitu kama hapana.
Labda ni mtu ni mnyeushi, ni mtu mbaya. Kweli kabisa.
Unajua mtu akikuongelea haijalishi kwa ubaya kwa uzuri, anakuongelea, lakini kila mtu lazima atasema eti acha kwanza niende niangalie mtu mwenye hapo anaongelewa.
Hilo ni kama mwandishi. Hiyo ni pointi.
Na akienda kuangalia tayari wewe umefaidika, lakini wasiojua wako nafikiria labda wakiongelewa ndo hapo wanakuwa na vimba.
Pointi kali. Hiyo ni pointi sana.
Nafikiri hatujui siri ya kule alipo, lakini nafikiri kuna wasanii ambao wanamfuata hata inbox kumtusi vitu kama hivyo. Nafikiri kuna status anakuwa anaandika kuhusiana na
Na ni ujinga mbona unakuta msanii kama msanii ni kioo cha jamii kama ulivyosema. Msanii ni kioo cha jamii na msanii anatakiwa aongeleke kwa uzuri, kwa ubaya.
na kwa ubaya. Yeah.
Kwa uzuri, kwa ubaya. Msanii ni kioo cha jamii, unatakiwa uongeleke kwa sababu msanii wewe huwezi kuwa kila siku kusifiwa sifiwa. Una sauti nzuri, una melody nzuri.
Yesu alikataliwa.
Yesu alikataliwa, wewe ni nani eh?
Nani?
Wewe ni nani?
Nani?
Yesu alikataliwa, ndio ametoka wapi? Mbinguni. Eh?
Mbinguni bro.
Lakini watu wengine walikataa, aliwakuta watu wana dini zao wengine.
Yeah.
So walimkataa kabisa. So kitu kingine ambacho natakiwa ujue, msanii wewe huwezi kusifiwa, hata Mungu anatusiwa. Kuna watu wengine hawamtaki Mungu, hawamjui hata Mungu, wanasema Mungu ni nani?
Yeah.
Kwa hilo swala, msanii wewe huwezi kujikuta ni nani ushindwe kuongelewa kwa ubaya. Msanii usipoongelewa kwa ubaya na usipokuwa na maadui wengi, wewe utakuwa sio msanii mkubwa. Msanii anatakiwa awe na maadui wengi, wewe unatupiwa vijembe kila kukicha na wewe unaongeleka kila kukicha. Ndo uzuri wa msanii. Mimi nipatie mfano fulani, kipindi mimi naanza utangazaji, niliingia kwenye hali ngumu sana. Kwenye kipindi cha wasanii, media hazijakuwa nyingi, hazijakuwa nani juu sana kivile, bado zipo kabisa, zipo ndo zinaanza kuja kuja moto moto, chipuka chipuka moto moto ile.
Zinaanza kuchipuka chipuka.
Kipindi mimi naingia, yani nilikuwa naingia na nashangaa sina content. Yaani unashangaa msanii kweli, ma TV ziko pale ambazo nimezikuta zimeanza kufanya kazi. Unakuta msanii haposti kitu chochote. Unashangaa ndio wasanii wetu, media zetu za huku zimeweza kuposti story kutokea nje. Wasanii wetu hawaposti hata kitu chochote, hawaleti nani issue yoyote. So unashangaa, yaani kipindi ambacho niliingia mimi kulikuwa kuna ugumu mgumu sana. Utakuta nakaa unaanza ku create story. Unaanza kutafuta stories za hapa na pale, unaleta stories za hapa na pale. Unaanza ku create wewe mwenyewe za kutoka kichwani mwako. Umeona? Hivyo inakuwa ni ilikuwa ni wachangamke.
Yeah, hicho kilikuwa hivyo na nafikiri mpaka hivi hiyo tabia bado inaendelea, lakini inabidi wabadilike kwa sababu usanii sio kuishi hivyo.
Inaendelea. Wabadilike ndio.
Usanii huwezi kuwa msanii wa siku mbili, wiki yote inapita bila hata kupost chochote.
Hapana. Mbili tatu. Na inatokea hiyo kitu, unajua msanii, wasanii wetu wana kasoro moja.
Sio kweli.
Ni kwamba akiachia ngoma, kipindi kile ataongeleka kipindi cha ngoma na vitu vingi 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 sana. Yaani ngoma ikikuwa na wiki 3, wiki 4, yaani ngoma baada ya yeye kuisha kupromote na kila kitu amekiacha hapo.
Yes.
Na kuongeleka hivyo anapotea ta.
Ataongeleka, ataposti, atavaa chochote, hadi tena tuje kuposti tuje kusikia eti coming soon tena.
Mpaka lazima mpaka tena hadi kipindi ya tena kipindi cha ngoma it's coming soon. Bora sasa hapo kitu.
Sasa hiyo sio kazi nzuri, inabidi wao wana focus sana na kazi zao.
Mbona hapo? Hakuna challenge. Hakuna challenge. Na kitu kingine kuhusiana na labda zile mabishano bishano za wasanii mitandaoni kuhusiana wewe sio mkali, wewe ni msanii ambaye ni mbovu, vitu kama hivyo. Kwa mimi ndo msanii mkubwa, mimi ndo ule upinzani ule ubishani bishani ubishani bishani. Hivi unahisi kwamba unadondosha mziki au ndo unakuza watu wanaendelea kuongelea mziki wetu?
Mi ninachofikiria nafikiri kila mtu akiongea la kwake sio baya, lakini ninavyojua wasanii wetu ambapo watakwenda kufikia kutakuwa ni kubaya, lakini ninachoomba tufikie tu kuongeleana mambo ya kazi, tusianze kuingiliana kwenye familia na mambo mengine ya kuanza kufikiria acha nimloge huyu mimi nionekane hivi, huko ndo tutakuwa tumefika kubaya.
Ndio. Basi tusiingilie kwa mambo ya familia.
Lakini kuongeleana ni vizuri, lakini nafikiri inakuwa inanoga sana kama uko unaongelewa na mashabiki na media vitu kama hivyo, sio wewe kuanza kujitapatapa.
Mashabiki, media si inakuwa ina utapa nini hapana.
Nafikiri sio hiyo, sio nzuri eh.
Unajua media ndio wanadogesha sana.
Afadhali mtu unaongelewa, unafanya vitu vyako ili uongelewe na medias wa mashabiki wa kuongelee kitu kama hicho, inakuwa vizuri, sio kurogana.
Na sio kurogana. Kwa sababu naamini kuna wachawi hapa.
Yeah, Uchawi upo,
Wapo. Uchawi upo, unajua uchawi upo kabisa, kila mahali upo. So na hicho kitu inatakiwa wasanii wetu mnatakiwa mchangamke.
inabidi watu wajue.
Wasanii wetu wanatakiwa mchangamke kwa sababu
Fanye kazi kwa upendo bana. Wewe ukijiamulia uanze kazi yako, basi ipende na uifanye kwa moyo mmoja.
ipende kweli kabisa, kwa sababu sisi tunataka tupate yani wasanii, yani Tuongeze kabisa wasanii wawe wengi sana.
Yes.
Sisi tunahitaji wasanii wawe wengi ili na sisi tupate content nyingi. Lakini tuna wasanii wengi lakini content zinakuwa ni chache sana.
Chache kwa sababu wasanii wamepoa, wasanii kuna wasanii mpaka sasa hivi unakuta ni msanii ambaye ameshafanya kazi ya usanii alisi kama vile miaka 3, miaka 4, lakini ukiingia kwenye Insta yake unakuta hakuna post hata moja.
Sometimes tunapoa sana, wasanii wamepoa. Na utakuta msanii hivi, unajua sisi tunahangaika sana kupata picha za hivi.
Hilo lipo. Hilo lipo.
Kwa mfano msanii fulani ameandika kitu, tunahangaika sana kupata picha yake, inapatikana wapi?
Picha yake itapatikana wapi? Kazi yake tu, kipande cha kazi yake akipo hata kwenye Insta yake.
Kazi yake akio picha yake ili tuweke pale kwenye cover, msanii fulani fulani, picha hakuna, aziniongelei kweli.
Lakini naye anakuja kuanza kulaumu media ziniongelee.
Wewe hata picha yenyewe unashindwa tu kupost.
Tutakuongeleaje bro?
Eti ndugu yangu wewe unaona hapo kuna ugumu sana, yaani bado tupo mbali sana, tupo chini sana kusema kweli.
Yaani hapa kuna ugumu, inabidi wachangamke.
Natakiwa tuchangamke. Wasanii natakiwa tuchangamke kusema kweli. Yaani nguvu, wekezeni nguvu sana kwenye kazi.
Yeah.
Wekezeni nguvu sana kwenye kazi. Sisi tunataka, mimi na uchungu sana na nani yetu, na industry yetu.
Na industry yetu. Yeah.
Ina uchungu sana. Mpaka nikafikia kufungua medias. Mimi nilikuwa sio plan yangu kufungua mambo ya media, mambo ya vitu kama hivyo. Sema tu labda tuseme labda kipaji kimenitaita, kimenivutavuta, nikajikuta nimeangukia kwenye mambo kama hayo. Lakini mimi napenda sana wasanii wetu tuchomoke. Mmoja, wawili, watatu kwanza wakichomoka, wakishapata nafasi hapa kwetu, wakishachomoka sasa, wakianza sasa kuchomoka kutafuta soko za nje, tuwasupport vile vile.
Yeah.
Wapate na wakitoboa kule, na sisi hata kama hata washikeni mkono na nyinyi mtapambana kivyenu, lakini sisi tutasemekana kwamba kuna msanii fulani kutokea kule USA ambaye anaimba Kiswahili, ni Mkongomani, Mtanzania, mneni mnani, anafanya nini? Anajulikana, anatutoa kimasomaso.
Anatoboa kimataifa, itakuwa vizuri sana.
Inatutoa kimasomaso kwa sababu na sisi tunataka tufike mbali, ndoto yetu ni kufika mbali, na nchi ni ya uhuru bwana, ni nchi ambayo ina uhuru wake. Sasa hauwezi ukamlazimisha mtu, ukamshika mtu mkono eti kwamba ni support, ni kitu ambacho hakiwezekani au nini.
Yeah.
Mimi I don't care. Mimi sijali, mimi nitaendelea kuwa support hivyo hivyo, japokuwa wenyewe hawataki kuonyesha ushirikiano kwa media na ma TV, lakini sisi tutafanya hivyo, tunafanya hivyo kwa ajili yao tu, na tushajitolea kufanya hivyo, hakuna jinsi.
Yes, mimi nafikiri ndio hivyo, na aliye na akili yake na atakayezingatia haya nafikiri ataelimika vingi sana, kwa sababu tuliviongea kutoka moyoni, lakini pia vipo kwenye industry yetu, ndio maana tumeamua tukiongelee hiki kitu.
Ndio. Kweli. Vipo. Ni vingi sana tu, sema tu muda ni mchache.
Kwa hiyo muda ni mchache, tunaomba tuwaachie muda wenu na nyie mfanye kazi zingine, lakini labda kulikuwa kitu chochote cha kuambia watu cha mwisho.
Mimi kitu cha kuambia ni kwamba cha mwisho kwa upande wangu mimi, hapa kwetu tuna jamii kubwa, tuna community kubwa. Naombeni wasanii wetu tuwaaminishe community yetu kwamba sisi tunaweza. Toa hela, invest, toa hela kwenye kazi yako. Unajua kabla ya kupata kitu lazima unatakiwa utoe kwanza.
Yeah.
Toa hela, usifikiri labda muziki utakuja tu moja kwa moja unakulipa, hapana. Hakikisha una invest hata kwa watu wetu. Toa hela hata kwa watu wetu, sio kwenda Tanzania jamani. Toa hela hata kwa watu wetu, kule kuna warembo wengi hapa kwenye nani, kwenye jamii yetu. Toa hela kwa warembo wetu wakufanyie challenge, wafanye nini. Hiyo inakuza muziki wetu. Sio kwenda kuchukua eti umchukue msanii kutokea Tanzania au mtu kutokea Tanzania eti acheze muziki wako eti ndio kwamba unaweza ukatoa collaboration, ukapewa collaboration na Wizkid na usitoboe bro. Hiyo ni kweli. Na usitoboe, so ndio hivyo unatakiwa pambane. Mimi kitu cha muhimu ni kwamba muamini katika jamii yetu tunaweza kuwafikisha mbali. So mimi ndo kitu changu ambacho kipo, labda wewe labda una kitu kingine cha kuongezea, mimi sina kingine tena.
Na mimi nafikiri tumefika ukingoni, lakini tu wapambane na wakazane, lakini pia waheshimu kazi zao na kazi zetu sisi kama media. Wanatakiwa wanatuona kama sisi tulivyo, tunawasupport sana kwa kiasi kikubwa. Nafikiri tunaacha kazi zetu kwa sababu yao, wao waachi kazi zao kwa sababu yetu.
Kwa sababu yetu.
Unaona, ndo tofauti ulipo hapo, lakini inabidi tu watuheshimu na sisi tunawaheshimu pia, na hakuna cha ziada. Nafikiri ni hayo. Nilikuwa na kaka Jambazi hapa kwenye Moz ya Mo, yes, mara ya kwanza kwenye Moz Public TV, na tungeomba tu msubscribe YouTube channel zetu Moz Public TV pamoja na Kaka Jambazi TV.
Kwa mara ya kwanza. Ndio.
Tutakuwa mnapata vitu vingi sana kutokana na industry yetu.
Ndio.
Hii ni hayo, na tutaonana siku nyingine.
Ciao ciao.